Huyu anaitwa Eka, ni mfanyakazi wa ndani wa Nonso. Leo ameamka asubuhi anacheza ngoma za kwao vibaya mno. Huyu mchizi ni mchizi wake Nonso anaitwa Yosefu. Alivutiwa kinoma na Eka anavyocheza. Mchizi macho yake yote yalikuwa kwenye nyama za Eka tu, hapepesi wala hapeleki pembeni. Nonso alipofika hakupenda kabisa hiki kitendo, akamtaka azime mziki na aondoke hapa. Eka ni mtu wa kijijini sana, hata namna anavyoongea tu anaongea kama mtu pori hivi. Nonso akamtaka asirudie tena kucheza mziki sebleni kwake, maana kaigeuza kama disco vile, akawa amemfukuza ise. Sasa Nonso hana bahati ya kupata wanawake, kila anayemfukuzia anamkataa. Mshikaji wake Yosefu anajitahidi sana kumsaidia, lakini bado ni ngumu. Karibu kwenye bongo moja la tambala mtu wangu linaitwa House Help for Christmas. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Mida fulani hivyo waliporudi nyumbani waligonga vibaya mno. Eka alikuwa ameuchapa usingizi tu. Aliposikia mlango unagongwa alikurupuka huyo. Alipofungua mlango Nonso akamfokea kishenzi yani. Eka akasema alipitiwa na usingizi maana aliwasha AC ilikuwa inambembeleza sana. Unatumia umeme wangu vibaya, halafu naniacha nagonga mlango kama mpumbavu hapa. Nitakuonyesha kichaa changu ni kipi. Mida fulani vya usiku kuna mdada Nonso amemuona, lakini shida yake ni kwenda kuongea naye aisee. Ikabidi mwanae Yosefu aende kumsaidia kuongea naye. Lazima asaidiwe bana. Yosefu akazungumza na bidada, mwisho akamleta kwa mchizi. Mchizi akaanza kuongea naye, lakini ni kama alikuwa anaogopa hivi. Baada ya muda akaanza kumlaumu kinoma Yosefu, kwa nini kaenda kumtongoza yule bidada? Yosefu akasema nilitaka kusaidia tu mzee, maana niliona unateseka sana. Amechukua namba yangu, wewe umechukua yake? Hapana, atanicheki tu, usije kurudia tena, sawa? Yosefu akawa amekubali. Sasa Nonso akiwa nyumbani akaja Eka akamwambia vitu vya kupika vimeisha, si tumenunua miezi miwili iliyopita tu. Eka akasema hilo swali usiniulize, vimeisha. Hivi unajua wewe unakula sana? Lazima nile nishibe, sinatakiwa kushiba au? Haya sawa, utanikumbusha kesho mchana. Eka akawa amekubali. Kesho yake Eka akamkumbusha Nonso vitu vya kununua. Umeona una akili eh? Nilikwambia unikumbushe mchana, sasa hivi ni jioni. Nilisahau. Kwa nini usahau? Au huna akili? Utanikumbusha kesho. Sasa Eka akamwona mchizi kama yupo sawa hivi, lakini yeye akasema yupo sawa. Na kujua vizuri wewe, lakini chochote ambacho unapitia elewa kuna siku kila kitu kitakuwa sawa. Nonso akashangaa kinoma ise. Yaani kwa sasa mfanyakazi wake anamwambia hivi. Kweli? Akatoka amenuna huyo. Nonso alipofika chumbani akaanza kujiongelesha mwenyewe. Yaani imefika hatua hadi Eka ananijali mimi, ila simlaumu. Wangekuwa wanapishana wanawake kila siku mndani, haya yote yasingetokea. Mchizi aelewe hadi hivi sasa kwa nini yupo single na ana pesa za kutosha tu. Baada ya muda Eka akarudi kutoka sokoni. Bosi, nimerudi. Haya, nasema nimerudi, nimekuitikia sawa. Unaangalia TV? Hapana, TV ndo inaniangalia mimi. Sasa inakuonaje au ina kamera? Maswali ya Eka kuna muda anampa hasira kishenzi Nonso. Huku kuna huyu mshikaji anaitwa Chike, yupo na mpenzi wake anaitwa Benisi. Wamekaa kwenye mahusiano kama miaka 3 hivi. Benisi anaona kama mahusiano yake hayaeleweki hivi na ana miaka 29, anahitaji kuolewa. Chike akasema ana mpango wa kumpeleka kwao muda sio mrefu ili akamtambulishe kwa mama yake, lakini pia amemwandalia zawadi ya pete. Mchizi ikabidi amvalishe Benisi pete pale pale barabarani, maana anaona kama penzi lake linaelekea kuvunjika hivi. Lakini Chike ni ndugu na Nonso, lakini wapendani kishenzian. Hawa wameshare baba tu, lakini mama ni tofauti. Mwana akapiga goti akaomba ndoa hapa, Benisi akawa amekubali. Basi shangwe tu likatawala hapa mtu wangu. Yule manzi ambaye Nonso alitongozewa na Yosefu leo anakuja kumtembelea hapa nyumbani. Nonso akamwambia Yosefu kuwa leo leo atamtongoza yule manzi akifika hapa, na muda sio mrefu ataomba uchumba. He, mbona mapema sana? Yosefu anaona kama mwanae anachanganyikiwa hivi, lakini Nonso akasema anahitaji aende na mwanamke akamtambulishe kwa mama yake kipindi hiki cha Krismasi. Nonso akaja kuulizia kama kuna chakula hapa na nini, maana kuna mgeni anategemea kufika hapa. Ni nani huyo bosi? Wewe anakuhusu nini? Hebu fanya nilichokuagiza. Kuna namna kama Eka hataki kufanya alichoagizwa na bosi wake hadi amjue mgeni anayekuja. Sasa mgeni aliyekuwa anasubiriwa ni hiki chuma hapa. Eka alipomwona tu akapagawa. Wewe ni nani? Namtafuta Nonso. Hatuna mtu anaitwa Nonso hapa. Nenda kaulizia huko mbele labda. Wakati wanabishana, Nonso akafika mlangoni. Mfanyakazi wako amesema hauishi hapa. Eka, ndio umesema hivyo? Sikujua kama ni Nonso wewe anakutafuta. Sina nguvu za kuongea na wewe. Toka hapa. Kwa hiyo unampeleka ndani? Eka ni kama na wivu hivi na mchizi. Hawa anampenda huyo. Eka alipofika chumbani aliumia kishenzi aise, hadi machozi yalikuwa yanamtoka. Yote ni kisa bosi kaingiza mwanamke mwingine humu ndani. Hii inawezekana vipi? Siku ya kwanza tu mwanamke anakutana na Nonso akamwomba pesa. Hapo ndipo alipokosea aisee. Mwana akaona huyu sio mwanamke. Mwanamke anaanzaje kuomba pesa siku ya kwanza tu anakutana? Mwana akamtema pale pale. Si mmejifunza wanawake hapa eh? Mwanaume akikualika kwake siku ya kwanza usiende kumwomba pesa. Na tukupe taarifa tu kwamba kama ukituomba pesa siku ya kwanza ujue umeharibu. Hapo unajitengenezea matatizo mwenyewe. Anyway, mimi sio mshauri sana na sijui hayo mambo. Lakini ukiniomba mimi nakupa. Natania. Nonso akampigia simu mshikaji wake Yosefu. Alicheka kishenzi.
Akasema hadi sasa hivi hajaona mwanamke wa kumpeleka nyumbani na hajui anafanyaje aisee. Chika na Beni ni ndugu na wote wanatakiwa kuja na wapenzi wao hapa nyumbani. Beni ametangulia kufika na mpenzi wake hapa na nini, mama akawapokea kwa furaha kishenzi watoto wake. Mama yake Nonso alimlaumu sana Nonso, akamuuliza hadi hivi sasa hujafika tu nyumbani, kaka yako amekuja na mpenzi wake, au unataka kubaki single milele? Mchizi ajui atapata wapi mwanamke wa kwenda naye nyumbani. Baada ya muda Nonso akaja jikoni, akamkuta Esa anatikisa nyama vibaya mno. Mchizi sasa akazitamani hizi nyama, huyu mpuuzi amebeba huu mzigo na sijui. Mchizi akawaza kumkodisha ili akamtambulisha kwa mama yake kama mpenzi wake. Tatizo Eka hajui kuongea Kiingereza vizuri, lakini ikabidi amwajiri kwa siku 8 na tamlipa kama naira 200,000 hivi. Nonso akasema nataka ujifanye kama tunataka kuoana, sawa? Eka kafurahi kishenzi yani. Unataka kunioa? Mungu aniepushie na hili. Nimesema jifanye. Hebu niangalie, sifai kuwa mke wako? Acha upuuzi wako wewe. Unataka kazi au hutaki? Eka kaipokea tu ile kazi. Lakini kiuhalisia ni kwamba Eka anampenda sana bosi wake, lakini hawezi kuzungumza. Sasa Nonso akaanza kazi ya kumfundisha Kiingereza Eka. Ilikuwa ni shughuli nzito kweli kweli unaambiwa. Baada ya hapo akamleta mtu wa makeup ili ampodoe vizuri Eka, maana safari ya kuelekea nyumbani ndo leo. Mchizi aliporudi akamwona Eka, alivutiwa kishenzi aisee. Mtoto amewaka vibaya mno kwenye makeup. Makeup zinabadilisha kishenzi watu. Hata mtu ambaye unamwona mbaya sasa hivi akiwa hajapaka makeup, akiipaka tu lazima wewe mwenyewe uchanganyikiwe. Kama ndugu yetu Nonso tu hapa. Si mnamwona? Sasa Nonso akaja na mpenzi wake nyumbani hapa na nini, kambadilisha na jina aisee. Kwa sasa anaitwa Olivia. Basi mikumbatu ikawa mingi sana hapa nyumbani. Mke wa Chika aliwapokea, lakini mchizi hakuwa na huo muda kabisa, akawa amesepa. Yaani hawa watu wana ugomvi wa muda mrefu sana. Eka alipofika tu akataka kwenda jikoni, maana hawezi kumuona mama anafanya kazi halafu yeye amekaa tu. Lakini Nonso akamkataza, hakutaka kabisa atoka aende akazungumze na mama yake, maana anajua anaweza kuvuruga muda wowote ule. Sasa mida fulani hivyo, wakati Benisi na Chika wanaangalia TV sebleni, akaja Nonso akabadilisha channel. Mchizi anasema anataka kuangalia mpira, watu hawaelewi anamaanisha nini huyu. Nonso akasema anataka kuiangalia timu yake inacheza sasa hivi. Hauoni tunaangalia movie? Vita ya remote ikaanza kupigwa hapa sebleni. Kama mnavyojuaga, yani utoto unakuwa mwingi sana nyumbani. Chika akamwambia, ulikuwa na uwezo wa kuangalizia huo mpira chumbani kwako, kwani usiangalizie huko? Ni kweli kabisa, lakini nimeamua kuja kuangalizia kwenye sebule ya babangu, sebule ambayo pia ni ya kwangu. Wewe umekuja juzi tu hapo unataka kumiliki kila kitu, si ndio? Atoa hiyo TV pale au uje uchukue remote hapa kwangu. Mchizi akaona dharau zimezidi sasa, tena anafanywa dharau mbele ya mchumba wake. Acha kipigwe hapa. Chika alimpiga vibaya mno Nonso. Mami ikabidi aokoe jahazi. Baada ya vurugu, Eka kaja kumkanda maji ya moto Nonso, maana alipigwa ngumi moja jiwe ya uso. Eka akauliza, kwa nini umpendi Chike? Nonso akasema walikuwa na maisha mazuri tu yeye na wazazi wake, hadi pale ambapo mamake Chike alipokuja akasema ni mtoto wa mzee. Babako alikubali. Kwa kipindi kile mzee alikuwa anaumwa amnesia. Amnesia ni ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo hakukumbuka chochote. Sasa mlijuaje? Tulipima DNA ndo tukathibitisha kweli ni mwanae. Nonso kinachomuumiza ni Chike kuja kwenye familia yao. Anahisi pengine mchizi anaweza kurithi mali zote za hapa nyumbani. Sasa Benisi na Nonso waliwahi kuwa wapenzi, lakini kwa sasa Benisi ni mpenzi wa kakake Chike. Mishale fulani vya usiku wakawa wamekutana huko aise. Nonso akauliza, ina maana hajui mahusiano yetu? Anajua kidogo lakini sio sana. Basi sifa za DX zikawa nyingi mno hapa. Sijui umependeza sana, siku hizi umenawili na nini. Wakapongezana kama wanatakana hivi, au bado wanapendana hawa? Eka kaja kumsaidia mama mkwe kazi. Mama alifurahishwa kishenzi na Eka. Mama ikabidi aulize, ni chuo gani umesoma? Nonso akaja fasta kuokoa jahazi, maana angeendelea kuongea hapa angepiga Kiingereza chake cha Kiyoruba, angeharibu kabisa. Sasa Nonso alipofika chumbani akamsisitiza kae mbali na mama yake ili kuepuka maswali ya bi mkubwa. Kisha mchizi akamwaga naenda mall, atarudi baadaye. Huku Chike amepiga sana simu za Benisi lakini hazipatikani na hajui kaenda wapi. Kumbe bibi alikuwa anakula bata na DX huku. Kweli ni ngumu mtu kumsahau ex wake. Nilikuwa najua inawezekana lakini kumbe haiwezekani. Mkurungwa huku anapiga sana simu lakini hazipokelewi. Mama akauliza, mna ugomvi kwani? Mwana akasita kujibu. Mama akasema aliniaga naenda mall. Mwana akashangaa, ameenda peke yake? Mama ambacho haelewi kwa nini Chike na Benisi wanagombana sana. Chike akasema kuna muda anamkera tu kama hivi ameondoka bila kuaga, huku watu wanakula ice cream kama watoto vile. Hauna watu wazima wanaruhusiwa au penzi limerudi hapa na hatujui. Baada ya muda Benisi akataka kiss, mwana akagoma, hawezi kufanya chochote na mpenzi wa kaka yake. He, kumbe mchiza na heshima eh? Benisi akasema hampendi Chike na ana uhakika kabisa hata Chike hampendi yeye na alitaka kuolewa na mchizi tu kwa sababu marafiki zake wote wameolewa. Nonso bado haimuingia akilini kabisa hii. Benisi akasema anaweza kuoana na wakahamia nje ya nchi. Mtihani upo hapa sasa. Benisi aliporudi nyumbani, mwana akataka kujua alikuwa wapi. Nilikuwa mall, vitu ulivyonunua viko wapi? Benisi akachoshwa na maswali ya mchizi, akasema nataka kupumzika. Unanisaliti sio? Kwa hiyo mimi kwenda mall ndo nakusaliti? Chike akasema akigundua na mchiti atakachokuja kumfanya Hatakuja kusahau kwenye maisha yake. Mwana amemaanisha kweli kweli aisee. Nonso uzalendo umemshinda kwa Eka, ikabidi aombe juisi jikoni. Wakati anafanya yake, mama si akaingia, akaona kumbe huku mambo yako fresh tu eh? Akawaacha waendelee na kazi zao hapa. Leo mama kawaita vijana wake wote wawili, anataka kuongea nao. Mama akasema anataka kujua kama wanataka kuwaoa wale wanawake ambao wamekuja nao. Nonso akasema yupo tayari, lakini Chika akasema haelewi, maana hazielewi kabisa tabia za mpenzi wake kwa sasa. Utaelewaje wakati ni mwanaume nusu? Sikuwa naongea na wewe mpuuzi. Mama hapendi kinoma haya mabishano. Nonso anahisi mchizi ameletwa hapa ili achukue urithi wake. Chika akasema yupo hapa kwa ajili ya urithi, yeye anatafuta pesa zake kwa jasho lake mwenyewe. Chika akasema hapambani naye kwa chochote kile. Chika akasema kuanzia leo chochote ambacho mchizi atakitaka atakitoa kadri ya vile ambavyo yeye alikuwa anahitaji. Ugomvi ugomvi tu. Nonso alipofika chumbani, Eka akauliza, lile busu ulilolimpiga ilikuwa ni ndoto au? Nonso akasema sio ndoto, ilikuwa ni kweli. Mchizi akaanza kujichana sasa hapa. Wewe ni kama epo kwangu. Boss, epo lipi hilo? Kama lile la bustani ya Edeni ambalo hawa walipewa na nyoka. Basi kumbato zito likafuata hapa mtu wangu. Nonso wakati anaongea na simu, akaja Benisi kumkumbatia mchizi kwa nyuma. Benisi anaamini hakuna mtu atakayewaona hapa, lakini Nonso hakutaka kabisa mahusiano na Benisi. Kwa hiyo ni bora uwe na mfanyikazi wako, si ndio? Benisi kumbe aliwasikia wakati wanaongea. Benisi akasema anamtaka Nonso, lakini Nonso hataki kabisa, maana ni mpenzi wa kakake. Wakati huo huo Chika kaingia, mmefanya kwa muda gani? Nonso akasema hajalala naye, kikaamshwa pale pale. Sasa mama akashangaa kinoma, anaona Benisi amekuja kuharibu familia yake. Nonso akasema hajafanya chochote na Benisi, hadi akamuita Chika kaka yake kwa mara ya kwanza ise. Nonso, sema kweli, tulienda wote mall. Nonso akasema Benisi alimuomba msindikize, hakuna chochote ambacho kilitokea. Ekasi akaongea Kiingereza chake cha mchongo. He, Benisi akachana mkeka, akasema Nonso amemleta dada wa kazi ili ajifanye mke wake. Mama akashangaa kinoma. Mchizi amefanya haya yote kwa sababu baba yake alitaka aoe kwanza ndo apewe urithi. Mama akamfukuza Benisi humu ndani. Mwisho akamfukuza pia na Eka, lakini Nonso akagoma, haendi popote huyu. Baada ya muda Nonso akamuita ndugu yake kumwomba msamaha, akamwambia amekuwa anafanya utoto kwa miaka mingi sana, kwa hiyo kipindi hiki ndo amejua kuwa alikuwa anakosea. Chika kuwa na noma ise, akamsamehe ndugu yake hapa. Sasa mama alipoona vijana wake wamepatana, alifurahi kinoma ise, maombi yake hatimaye yamejibiwa hapa. Mama akasema hii ni zaidi ya zawadi ya Christmas kwangu. Masela wakati wanafanya mazoezi wakaona gari imemtupa dada mmoja hivi, ikabidi waende kumsaidia pale aisee, maana alikuwa anatoka na damu puani. Kisha wakatafuta usafiri ili wampeleke hospitali. Walikuwa wanafanya vitu vyao kwa ushirikiano mno. Mama ikabidi amuulize Eka kwa nini alikubali wazo la mwana. Eka akasema kwa sababu anampenda. Mama akasema anamjua vizuri mwanaye, kuna muda anakuwa mpuuzi hivi, lakini mama akakubaliana na Eka na kutoa baraka zake zote kwa ajili ya ndoa yao. Sasa mchizi leo akaja kumwomba uchumba Eka, akasema amempenda tangu muda sana, lakini alikuwa anaogopa kumwambia kwa sababu ya hadhi aliyokuwa nayo. Kuna muda akiwa nje alikuwa anaogopa kuongea na wanawake wengine, lakini akifika ndani tu alikuwa anapata ujasiri mkubwa mno kuongea na Eka. Eka akakubali ombi la mchizi, kisha akampiga busu moja la maana mno. Hili ni busu lao la kwanza wakiwa wapenzi aisee. Sasa siku ya Christmas ilipofika, kila mtu alikuwa na mpenzi wake. Chika aliingia penzini na yule dada ambaye walimsaidia kwenye ajali ya gari siku ile, na mama akashukuru sana kwa huu umoja ambao wako nao hapa. Na huo ndio kwa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa House Help for Christmas. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.